Hasa kocha wao Fadlu, ni namna ambavyo yeye mwenyewe alikuwa ana orodha ya nyota wake ambao alikuwa amewatarget. Yani alikuwa anawaambia kabisa, namtaka huyu, akikosekana huyu namtaka yule, namtaka yule, na yule akikosekana yule namtaka huyu, akikosekana yule namtaka huyu. Kwa hiyo kuna listi ya wachezaji ambayo yeye baada ya msimu kumalizika walipomuomba ripoti, kwenye ripoti yake aliambatanisha na orodha ya nyota ambao alikuwa anawahitaji kwenye kikosi chake, na ni wazi kwamba nyota wengi aliowahitaji wametua kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo kwenye hilo eneo ambalo anakwenda kuongezeka huyu, kumbuka ameondoka nyota kadhaa hapo kwenye kiungo cha ukabaji akiwemo Fabrice Ngoma, ameondoka Mavambo, ameondoka Okejepha, ameondoka pia Omari Omari kwenye hilo eneo la kiungo. Kwa hiyo kuondoka kwa viungo wanne kwenye timu, tafsiri yake ni kwamba unahitaji kiungo anayekuja awe na uwezo mzuri sana. Hakuna shaka juu ya kiwango cha Yusuf Kagoma, watu wanakifahamu, lakini huyu anayekuja anafaa kuwa na kiwango bora sana, na in fact kwangu mimi nadhani moja kati ya maeneo ambayo ligi yetu inawapata nyota ambao wanakuja kuperform vizuri sana ni watu kutokea Afrika ya Magharibi. Watu wengi wanaotoka kwenye mataifa ya Afrika Magharibi wanapokuja Tanzania wanakuja wana perform vizuri sana.
Si unajua kuna hela huku, maisha mazuri hapo Tanzania.
Yani kama kuna orodha ya kama kuna orodha ya nyota ambao wanatoka Afrika Magharibi alafu wanafeli ni wachache sana, lakini wengi wao wanaotoka Afrika Magharibi wanakuja kuwin, na ni mchezaji ambaye anaweza kwenda kuipa direction team, kwa maana ya kuchukua nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma ambaye kwenye team alionekana ni msaada mzuri, pasa mzuri, ana pasi vizuri. The same kwa Kante, sio mzuri sana kwenye mipira, kwenye pasi za juu, pasi ndefu za juu sawa, lakini ni mzuri kwenye pasi za haraka na pasi fupi fupi ambazo zinaweza kwenda kupeleka mashambulizi. Lakini pia ni mchezaji ambaye ametumika sana kwenye timu ambazo amecheza kama ile tunasema back four shield, yani mchezaji ambaye anailinda safu ya ulinzi ya timu yake, na ni kitu ambacho kinaweza kikawa kina manufaa sana kwa Simba.
Ndio
Na modern football inawahitaji viungo wakabaji ambao wana uwezo wa kuwalinda walinzi wake wa nyuma. Kwa maana timu inapokuwa inashambuliwa, yeye anaongezeka kwenye eneo la ulinzi na anakuwa anaweza kukava maeneo mbalimbali na ana uwezo wa kunusa eneo la hatari kwamba hii timu inapokuja au kwetu kutushambulia itapita maeneo gani, wanakava maeneo. Inawezekana tumeishuhudia misimu minne Yanga ikiwa na safu bora ya ulinzi, lakini inawezekana safu bora ya ulinzi hiyo ilikuwa inachagizwa zaidi na uwepo wa viungo wakabaji wazuri ambao walikuwa wanaziondosha hatari nyingi, na ulikuwa unaona wakati ambako wanakosekana kina Aucho, kuna wakati unaona Yanga watu wanafika sana kwenye eneo lao na wanakuwa na madhara lakini unapopata kiungo mkabaji mzuri, tafsiri yake ni kwamba hata walinzi wako wakati utawajengea unasema ule kujiamini, kwa maana watakuwa na hawatoshambuliwa mara kwa mara.
katikati pana pwaya
Golikipa wako pia naye atakuwa salama zaidi. Ndio maana unahitaji kuwa na kiungo bora sana mkabaji kwenye mpira wa kisasa ili aweze kusaidizana na walinzi pamoja na wengine. Kwa hiyo huyu anakuwa kama ni connector ama kiunganishi kutoka kwa walinzi kwenda kwa viungo wa juu. Tafsiri yake ni kwamba inabidi awe mkabaji mzuri na awe pasa mzuri ambaye anakuwa na jicho la kuona wapi apeleke mipira ili iweze kuwa na hatari kwenye eneo la timu pinzani.
na Simba bado itaendelea kutambulisha wachezaji wake wapya ambao wamewasajili baada ya Kante.
Okay.
Bado ile soa bado
Namba 6 bado.
namba 6 si nani tu ile.
Namba 6 alisema msemaji kwamba haikuwa mchezaji. Namba 6 tu ni herufi 6 ambayo ndo alimtambulisha mdhamini wao ambaye ndio ana herufi 6 alielezea. Kwa hiyo namba 6 ilikuwa namba 6 ya mchezaji. Kwa hiyo tuendelee kusubiri kuona wakina nani wengine wataendelea kutambulishwa kwenye kikosi cha Simba.
Na nilikuwa najaribu kumalizia hapo kwenye sifa za huyu jamaa, kwenye uwezo wake wa kiufundi akiwa uwanjani. Kante kama alivyosema Muba, namba 6 ama namba 8, ana uwezo wa kumudu kucheza vyema kabisa. Ni aina ya mchezo ambayo Inategemea na mwalimu jinsi ambavyo atakavyomtumia. Lakini nidhamu ya kimbinu, umiliki wa mpira chini ya shinikizo, lakini pia uchezaji wa pasi safi katika maeneo magumu na uwezo wa kuzuia na kuokoa mipira inaonekana ni moja kati ya vitu ambavyo ni silaha yake kubwa sana. Kwa tuliomtazama akiwa na CA Bizertin ya Tunisia, kwenye transition ana uwezo wa kupokonya mpira na kuanzisha mashambulizi akiwa eneo la chini. Pia aina ya wachezaji ambao wana maono makubwa sana, lakini ni mchezaji ambaye kazi yake, kwa maana ya kazi ya maana anayoifanya sana katika uwanja ni kuhakikisha kwamba anaiprotect ile back four, hususan wale walinzi wawili wakati. Na maeneo ambayo uwezo wake umekuwa ni mkubwa sana, ana uwezo wa kusoma mchezo na anakata sana njia za pasi za mapema na kutoa pressure kwa akili. Kwa hiyo ukitazama hizo sifa, maana yake kwa muda mrefu Simba walikuwa hawana kiungo mwenye sifa hizo. Na mara ya mwisho unaweza ukasema labda alikuwa ni Tadeo Lwanga ama James Kotei. At least walikuwa wanacheza katika staili hiyo. Lakini kwa viungo wengine waliopita hapa katikati walikuwa hawachezi katika hiyo staili ambayo Allasane Kante tumejaribu kuelezea hapa sifa zake. Sasa hizi ni sifa za mchezaji. Sasa kuja Simba na kufanya kile ambacho amekifanya kwenye klabu aliyotoka ni jambo lingine. Kwa hiyo unaweza usajili wake ukaclick ama ukashindwa kuclick kulingana na the way namna ambavyo kocha atakavyomtumia. Lakini kwa sababu kocha ndiye aliyemhitaji, tafsiri yake ni kwamba anaweza akamtumia vile jinsi vile ambavyo alivyokuwa anatumika kwenye kikosi cha CR Bizertin. Na uzuri ni kwamba mwalimu wa Bizertin alikuwa anampa uhuru wa kucheza katika boksi la kuzuia na boksi la kushambulia, na ndio maana alikuwa anafunga magoli ya mbali kwa kupiga mashuti nje ya 18.
Hii moja ya sifa yake nayo pia.
Sasa sijajua huku Simba mwalimu atamwekea limit kwamba usivuke mstari wa kati ama hatomwekea.
Ama tumwekea.
Kwa hiyo kama hatomwekea, inawezekana yale mashuti ambayo tulikuwa tunashuhudia akiwa na klabu yake, watu wengi walikuwa wanasema ah, huyu mbona kama ndemla mtupu huyu. Kwa namna ambavyo anasogea anapiga sana miwa. Na uzuri ni kwamba kidogo anaonekana na spidi, ana uwezo wa kufika kwa haraka kwenye matukio. Kwa hiyo mimi nafikiri tusubiri tuone impact yake itakayoonekana moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba.
Tuambie pia maoni yako na mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba na utambulisho ambao wameufanya. Sawa eh? Utambulisho ambao wameufanya siku ya jana. Sasa itakuwa ni saa 3 saa 3.
Eh?
Sasa itakuwa saa 3 saa 3, sasa mara mbili tayari saa 3 saa 3. Wala kinachofurahisha wakati huu aambiwa tu saa 6 za usiku sijui.
3 kamili wanatambulisha.
Ai bwana sijui saa ngapi huko.
Ile ilikuwa balaa ile.
Mtu na mnakaa usiku usiku mnasubiria utambulisho.
Tena sasa wenyewe wanaweza wakachelewa. Ambapo saa 6 au saa 7.
Ndio utambulisho wa mchezaji. Kitu ambacho akikuwa sahihi.